Yes, kwenye gia yetu ya pili leo hii Sports Gear tunaipull gia nambari 2 tukiangazia kimataifa. Sasa huu ni muda wa kuangalia yale ambayo yameendelea kujiri kimataifa, na jana ilikuwa ni siku nyingine nzuri kabisa, kama vile ambavyo sasa hivi ni mataifa tu, mechi tofauti tofauti za mataifa tofauti tofauti ndizo ambazo zinaendelea, na UEFA Nations League jana ilikuwa ni siku nyingine pia kwa Italy na Netherlands wamecheza jana. Uholanzi wameingia dimbani jana na wakafungwa magoli 3-2 dhidi ya Italy. Lakini Croatia pia kwa siku ya jana wakaingia dimbani dhidi ya Spain na mchezo ule
Kwa penati
ukaisha kwa 0-0 mchezo ule wa jana.
0.
Tuanzie hapo. Croatia wameaga mashindano rasmi tena, hatutowaona. Hebu tuzungumze dakika 90 za mchezo huu, namna ambavyo ilikuwa.
Ya, ilikuwa ni gemu ambayo kama inavyotizamwa na watu wengi, Hispania kutawala kwa sababu ndio aina ya soka ambalo wamezoea kulicheza na walitawala kwa asilimia kubwa sana, lakini walitengeneza nafasi nyingi sana. Kinacho miss kwenye Spain hii ni kuwa na mshambuliaji ambaye mithili ya David Villa, wakitengeneza nafasi hata
Yeah.
Okay.
tatu mbili, basi wameweka nyavuni, mithili ya Fernando Torres, mithili ya Raul Morientes, Diego Costa, aina ile ya washambuliaji ambao walikuwa ni wakatili mbele ya lango la timu pinzani.
Diego Costa.
Hispania hawajabadili kabisa mtiririko wa the way timu yao inavyocheza, wanatengeza nafasi nyingi, midfielders wao bado wanacheza aina ile, ijapokuwa wachezi the way Iniesta, Xavi walivyokuwa, Busquets, lakini wanacheza aina ile ya football, wanatengeneza nafasi nyingi. Kinacho miss ni watu tu wa mbele kuweza kuconvert zile nafasi kwenda kuwa magoli. Ansu Fati jana alivyoingia, kina Dani Olmo, Gavi walipoteza nafasi nyingi sana. So ilikuwa ni game nzuri kuitizama kwa sababu pia Croatia sio timu ambayo ya kinyonge useme watashambuliwa wao tu muda wote bila wao pia kulipiza mashambulizi.
Sio wanyonge.
So ilikuwa ni game nzuri sana kuitizama tactical wise, lakini ufundi wa wachezaji, kwa sababu ukiangalia midfield line ya Hispania kutana kina Gavi, kina Pedri, ukirudi upande wa pili wa midfield ya Croatia kutana na Marcel Brozovic, Mateo Kovacic na Luka Modric. Hebu imagine hii battle ya kiufundi katikati ya uwanja. Kama hujaangalia mechi, jaribu tu kuimagine mpira uliokuwa ukichezwa kwenye midfield. Kulikuwa na tenacity, speed, ile watu ubabe na ufundi mwingi sana jana.
Lakini nini kinatokea sasa kwa Croatia? Baada ya kizazi chao cha dhahabu kufikia ukingoni.
Na kizazi nacho kinaenda ukingoni kwa sababu kuna watu wengi sana wanatakiwa kuweza kuondoka. Of course walikuwa watu wengi kina Mario Mandzukic wakaweza kuondoka, wakawa tena sio sehemu ya kikosi, kina Ivan Perisic ambaye naye bado yupo, lakini ukiangalia age ambayo alikuwa nayo huwezi ukamtizamia kwenye miaka 3 huko mbeleni. Kwa hiyo wanapaswa kuweza kutengeneza future ambayo inaweza ikaja ikatikisa zaidi, kwa sababu tunaizungumza Croatia ambayo imeanza kutajwa sasa hivi katika hii misimu 10 ya hivi karibuni kutokana na namna ambavyo ya kizazi ambacho walichokuwa nacho.
Yeah.
Of course hawana majina mengi sana ya kusema kwamba yes ndio timu ambayo inaweza ikawa inakimbiza kwa sababu ina majina mengi, lakini ina wachezaji wengi ambao wenye vipaji ambao wengi wao hawana majina ila wanabebwa na hao wakubwa ambao waliopo katika upande wa timu. Of course katika vitu ambavyo nadhani vinaweza vikaacha athari na vikawatesa kwa muda mrefu sana ni kuweza kumkosa mtu kama Luka Modric ambaye nadhani amekuwa ndo muhimili mkubwa sana, kwa sababu Luka Modric ataingia kwenye vitabu vya historia kuwa ni miongoni mwa malegend wa timu ya taifa ya Croatia kwa namna ambavyo alivyoipambania timu, ushujaa wake, uthubutu, namna gani ambavyo alivyokuwa akimwaga jasho lake katika upande wa dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo ni miongoni mwa mataifa ambao nao pia anapaswa kuweza kurejea chini na kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaibuka. England waliangalia sera Ujerumani. Ujerumani wanafanya nini? Waliwekeza katika upande wa vijana na sasa hivi England wanawekeza sana katika upande wa vijana. Kwa hiyo miongoni mwa mataifa ambayo inawezekana baada ya miaka 5 huko mbeleni yakaja yakatesa zaidi, England tusiwasahau. Spain pia tusiwasahau. Belgium nadhani inawezekana nao wakaanza kuondoka kwa sababu kizazi chote kizuri ndio hichi ambacho kinachoenda zaidi ukingoni, kina Romelu Lukaku, kina Kevin De Bruyne walikuwepo, kina Radja Nainggolan, wote washaenda ukingoni.
Eden Hazard, yeah.
Kwa hiyo nadhani England kuna sehemu ambayo wamejitafuta sasa hivi wako sawa na wana wachezaji wengi ambao vijana wana miaka 25, tunaweza tukatarajia zaidi kwenye miaka 10 huko mbeleni.
Okay.
Yeah.
Croatia kama Croatia sasa hivi tunaweza tukawaweka kwenye mahesabu ya kutoa kombe lolote kabla kizazi hiki chao hakijafutika.
No, mimi kwangu mimi naona hapana, itakuwa ni ngumu kwa sababu mwakani ni Euro na of course wanaweza kufuzu Euro, lakini unafuzu Euro sehemu ambayo Luka Modric atakuwa ni miaka 39.
Ngumu.
Yeah.
It's almost 40.
Na hatujui atakuwa Madrid au atakuwa Uarabuni.
Atakuwa wapi? Yes.
Ataitwa kwanza kwenye kikosi
Of course. Kwa unaangalia hata kwa mfano hata kama akiitwa bado hatakuwa tena
Ataitwa.
na mchango ule.
influential hivyo. Yes, atabaki.
Sana sana atakuwepo kwenye hamasa ku build confidence ya team.
Yes, sidhani kama Ivan Perisic atakuwa tena at his peak of his power mwakani.
Hapana.
Ukiangalia labda Marcelo Brozovic kwa sababu sasa hivi ana 28, labda Mateo Kovacic kwa sababu sasa hivi naye ndo ana umri huo miaka 28. Hawa ndo watakuja kuwa muhimili wa timu next season. Vipi kuhusiana kwenye eneo la kushambulia? Kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao sasa hivi kina Andre Kramaric, kina nani, kama na wao wamepoteza ule ubora wao. Kwa na wasiwasi kusema kama all the way Croatia wanaweza kwenda kuchukua Euro msimu ujao, kwa sababu kuna timu ambazo zimejitafuta tayari zimeshaimarika kama Ufaransa, England pia wameshajitafuta, Spain wamejitafuta, wameimarika.
Yeah. Spain,
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa wao kwenda kufanya vizuri.
Uholanzi,
Hii inanisikitisha kuona Croatia wanarudia the same story na kila kizazi kinakuja alafu kina perish bila kutoa ubingwa, wakati watu walikuwa wanategemea makubwa kutoka. Tunaweza tukawasamehe kile kizazi cha mwaka 98 kwa sababu walikutana na Wamba, kutana na Czech ilikuwa na watu, Ufaransa ilikuwa na watu, Italy ilikuwa na watu, Brazil ilikuwa na watu, Uholanzi ilikuwa na watu, name it, sijui Ujerumani sijui ilikuwa na watu.
Brazil na watu.
Kwao walimaliza nafasi ya tatu kama unakumbuka vizuri, nyuma ya Brazil, kwa sababu Ufaransa alikuwa bingwa mwaka 98, Brazil nafasi ya pili, nafasi ya tatu ilikuwa Croatia.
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 Na ilikuwa na kina nani? Kina Zvonimir Boban, fundi kabisa huyo, amecheza mpaka AC Milan. Lakini kulikuwa na watu kama kina Dado Prso, kama Davor Šuker. Davor Šuker kama unamkumbuka ndo alikuwa mfungaji bora wa kombe la dunia mwaka 98, akasajiliwa kwenda Arsenal, mambo yakuwa mazuri, akaenda Madrid, mambo yakuwa mazuri. Kwa imagine wao walikuwa na mshambuliaji wa kizazi kile bora kabisa Davor Šuker. Alafu kizazi cha hiki miaka 2020, miaka 2004 hapa wakati wanacheza mashindano ya Euro walikuwa na mtu kama Dado Prso, mmoja kati ya washambuliaji wazuri kabisa barani Ulaya ambaye alikuwa anacheza Monaco. Kama unakumbuka ile Monaco ya kina Raul Morientes, Emmanuel Shead Adebayor, na yeye Ludovic Giuly, Patrice Evra walikuwa kwenye ile team.
Yeah.
Bado wana miss, yani kwenye midfield wise wako vizuri. Kwenye beki huwa wanajitahidi, japokuwa nao backline yao kina Vida washaondoka, kina Dejan Lovren wanajaribu sasa hivi, kina Gavo ndo mabeki vijana wanakuja, lakini kule mbele sehemu ambayo kwa muda mrefu tumetegemea, tulikuwa tunaona wana washambuliaji ambao ni wa kizazi cha dunia, sasa hivi hawapo tena.
Mbele ndo kwenye changamoto.
Kwa Croatia inawezekana ikapita tena kizazi kingine bila kuchukua ubingwa wote mwingine.
Kwa miaka hata 20. Mi nadhani msimu ambao wa mafanikio kwao ni 2018 baada ya kuingia
Miaka 20.
Kufika, yes.
fainali, kwa sababu walikuwa pia wana ukuta imara, kuna Vida, Dejan Lovren ambao nadhani walitengeneza safu bora sana ya ulinzi, lakini mwisho wa siku fainali ikaja, yani tulivyokuwa tukitarajia, matarajio yakawa tofauti. Fainali unaenda unafungwa goli 4, kitu ambacho hakunaga fainali nyepesi kama ile.
Yeah. Yeah, hivyo yeah.
Lakini wamejiimarisha kwa sababu baada ya pale hiyo 2018 wamecheza fainali.
Yeah.
Baada ya hapo wakatoka nusu fainali kwenye mashindano haya ya UEFA National League.
Yeah.
Baada ya hapo tena kwenye Euro, oh no, kombe la dunia lililoisha Qatar, wametoka tena nusu fainali.
Kwenye Euro. Yeah.
So unaona ni timu ambayo ilikuwa inaelekea kwenye eneo kama watatoa ubingwa, watatoa ubingwa, watatoa ubingwa, lakini kuna timu ambazo wao wana edge kidogo zaidi ya Croatia ambao wanaenda wanatoa ubingwa.
Ilikuwa inaenda kwenye misingi.
Kwa hiyo bado sioni jinsi gani Croatia wataenda kutoa ubingwa wowote so far.
Okay. Sawa, basi gazeti la Champion kwenye taarifa zake za kimataifa limeandika Saliba ashusha pressure Arsenal. Saliba Arsenal. Lakini kitasa cha Napoli chapewa miaka 5 Bayern. Ha? Kim Min-jae amepewa miaka 5 Bayern. Haya, lakini Waarabu wa Ronaldo wanamtaka Ziyech.
Upo.
Afu hapo au kuna Al Hilal pia naona wanamtaka Kalidou Koulibaly.
Okay.
Yes, na Ruben Neves
Al Hilal.
Wanamtaka Ruben Neves na ameweka hela nyingi kwa huyu jamaa wa Wolves, midfielder wa Wolves, lakini pia wanamtaka Kalidou Koulibaly kwa hela nyingi pia.
Au Al Ahly.
Al Hilal.
Al Hilal.
Al Hilal.
Al Hilal wako serious.
Ambapo ukija kibongo bongo huku timu zetu za Simba na Yanga unakuta timu zinamgombania beki kutoka Rwanda.
Sasa bwana, uko wewe utulinganishe Tanzania na Saudi jamani.
Yaani ujue kuna vitu ukiangalia, miezi miwili iliyopita ulikuwa na Mrisho Ngassa, si ndio?
That's not fair.
Mrisho Ngassa inabidi apewe maua yake kwa sababu ndo top scorer wa timu yetu ya taifa. Ana goli 25. Anayefuata ni Mbwana Samatta ana goli 22. Yaani Samatta tuseme ana muda mrefu sana hajafunga katika upande wa timu ya taifa. Mtu wa tatu ni Simon Msuva ana goli 21. Kwa hiyo inawezekana sasa kwenye hii rekodi kati ya Samatta au Msuva, inawezekana akaja Msuva akaja akaivunja ile rekodi before hata Samatta. Kwa trending na navyomuona Msuva kila mechi anapambana kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwa ajili ya kwenda kufunga, kwa sababu ujue Ngassa amestaafu muda mrefu sana timu ya taifa, lakini mpaka leo tuna struggle kuweza kuzifikia goli hizo goli 25.
Kushinda. 25.
Kwa hiyo ni rekodi ambayo imewekwa, nadhani kuna watu ambao wanatakiwa kuja kufanyaje? Kuja kuzivunja.
Kuzivunja.
Boko ana goli 17 kwenye upande wa timu ya taifa tayari
Huyo mtoe kabisa.
Na Boko hayupo tena.
mwendo ushaisha.
Ameumaliza.
Yeah.
Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa kimichezo limeandika mpo Arteta awekewa mzigo PSG. Arteta awekewa mzigo PSG.
Umegundua nini hapo?
Nimegundua nini?
PSG ile sera ya Galactico ishawashinda sasa hivi.
Okay.
Kwa unaona wameamua tena kurudi kwenye ule uhalisia kwa sababu wamejaribu kuwa na Mbappe, wamejaribu kuwa na Messi, wamejaribu kuwa na Neymar, lakini mwisho wa siku hakuna mafanikio yote ambayo wameyapata.
Haijawafaidisha.
Ndio maana unaona hata sajili zao ambao wanazifanya sasa hivi, kina Marco Asensio ni aina ya wachezaji ambao daraja la katikati. Kama watamchukua pia Arteta, nadhani inawezekana watarudi kule kule kwenye ile PSG ya mwanzo, kwa sababu makocha wengi wamepita pale. Kapita Thomas Tuchel hawajafanikiwa, kapita Carlo Ancelotti hawajafanikiwa, wamemchukua Pochettino hawajafanikiwa. Kwa hiyo wameona kusajili majina makubwa bado kwao haijani ni tiba mbadala.
Sasa hivi wanamtaka Arteta. Hasa angalieni Mwanaspoti angalia Mwanaspoti walivyoitukana hapa Arsenal.
Football iko sehemu moja just.
Wameweka 248. Ni siku za kileleni. Arsenal iliongoza ligi kuu England kwa siku hizo na kuweka rekodi ya timu iliyokaa kileleni kwa muda mrefu na kukosa ubingwa.
Of course. Na unajua kitu ambacho PSG wanatakiwa wakifahamu, ukiwa na fedha haimaanishi kwamba mafanikio ya kimpira yatakuja.
Yeah.
Manchester City na utajiri wao wote wamesubiri miaka mingapi mpaka wametoa Champions League?
Miaka 2008 mpaka 2023 ni almost kama miaka 11.
Chelsea iliwachukua miaka 12. Madrid na Galacticos wake wale wote walikaa miaka mingapi mpaka wanakuja kuchukua ile ya Radesma?
Yeah.
Wamekaa muda mrefu. Kwa kuwa na fedha haimaanishi ndio utapata mafanikio ya kutawala soka barani Ulaya. Kuna vitu ambavyo inabidi uvivumilie ili viweze kuja kukulipa.
Na uvijenge pia.
Yeah.
Of course.
Haya bwana. Sisi hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando
Yeah, Mgando underscore GR.
JR. Aha, Juma Shabani.
Juma underscore Shabani 95.
Okay, PMTV pia tunapatikana TikTok, Twitter pamoja na Insta ukiandika PMTV TZ. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakupita. Tunamaliza hivi tukikukumbusha kuwa tumepewa nguvu kabisa na Royal Win ya Playmaster ya PMBet, ambayo hii kwa wale wenye michezo ya kasino, wale ambao tunapenda kucheza game za kasino, basi huu ndio wakati wako unaweza kufanya kuondoka na Toyota IST, kuondoka na Nissan Dualis ama simu janja ya mkononi. Wakati ni wako sasa, kila siku anatoka mshindi. Nategemea tu wewe utaamua kuondoka na nini. Kadri ambavyo unazidi kucheza mara nyingi ndivyo ambavyo unajiongezea nafasi ya kushinda. Usisahau ukinunua tiketi moja 500 ndio ambayo inakufanya wewe kuingia kwenye draw ya kushindania magari au simu janja. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi nikutakie siku njema.